Cha kwanza tunapaswa kushukuru, tunashukuru nini ambacho tumekipata kwenye mashindano, lakini pia kitu kingine ambacho tunapaswa kukisema na ni kuwapongeza vijana kwa kujitoa, namna ambavyo wamejitoa na kupata matokeo ambayo wameyapata, ambao mwisho wa siku sisi tunasema kwamba tumepata ubingwa. Kutokea kwenye technical bench, take away ya kwetu ni kwamba yale mashindano yalikuwa ni ya muhimu sana, muhimu sana kwa development ya vijana wetu, kwa maana ya kufanya assessment yale maandalizi ambayo tunafanya, kwa sababu we all know kwamba timu ambayo tuko nayo ni timu ambayo ndo tunaiandaa ajili ya AFCON ya mwakani. So kwenda kucheza na zoni ya kusini mwa Afrika imekuwa ina maana kubwa sana kwenye maendeleo ya maandalizi ambayo tunayafanya, kwa sababu wote tunafahamu toka timu imeanza tumekuwa tunacheza na timu za ukanda mmoja wa Afrika Mashariki. So tulikuwa hatujawahi kutoka zaidi ya hapo na kuona kwamba kuna changamoto gani mpya ambazo tunaweza kukutana nazo tunapokuwa tunacheza na timu ambazo zinatoka katika ukanda tofauti na ukanda ambao sisi ndio tupo. So level ya mashindano, competition level ilikuwa ni top class. Tumecheza na timu ambazo tayari zimeshapiga hatua kubwa sana kwa maana ya maendeleo ya mpira wa miguu kwa ujumla wake na specifically kwenye maendeleo ya mpira wa miguu kwa vijana. Ukicheza na South Africa is more or less unacheza na timu ya Ulaya. Ukicheza na timu kama Zambia zimeshafanya makubwa kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya bara letu la Afrika. Ukicheza na timu kama Malawi more or less, ukicheza na timu kama Angola, unaona kabisa kama ni timu ambazo zinafahamu thamani ya mpira, zinafahamu ni kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya ili kufikia mafanikio. So kwenda kwenye yale mashindano na kupata ubingwa imekuwa ni motisha kubwa kwa vijana wetu, lakini pia kwa TFF na technical staff kwa ujumla wake kuona kwamba tuko kwenye njia sahihi. Aina ya maandalizi ambayo tunafanya tunaamini kwamba ni maandalizi ambayo ndio yanayotakiwa, and that's why tukienda kucompete na watu wa sehemu nyingine tunaweza tukafea tukapata matokeo ambayo yanakuwa yako positive. Way forward tumekuja na a lot of positive kutoka kwenye zile tournament ambazo tunatakiwa kuendelea kuona kwamba tunakuwa tuna consistency kwenye mambo ambayo tunayafanya vizuri, lakini pia kumekuwa kuna challenges ambazo tumezipata kwenye yale mashindano ambayo sasa time ya sasa hivi mpaka wakati wa tournament kubwa ya AFCON ndio wakati wa kusolve zile changamoto, lakini pia kupata international friendlies ambazo zinaweza kutuonyesha kwamba tumeshatatua yale matatizo ambayo tumeyaona kwa kiasi gani. Kwanza hakuna kitu ambacho hatukukitarajia. Of course tulikuwa tunafahamu timu 7 zitakuja kwenye mashindano plus sisi zitakuwa ni timu 8, na tulikuwa tayari kwamba mwisho wa siku kwa vyote vile ambavyo itakavyokuwa timu 3 zitakuwa kwenye group moja na sisi, kufanya timu kuwa 4 kwenye group. Mambo yote yaliyotokea yako ndani ya matarajio. Now, nini ambacho tunaweza ukisema ni kwamba sasa hivi tumeweza tu kuidentify specifically ni timu gani ambazo ziko kwenye group yetu. Tuna Angola, timu ambayo tunaifahamu, tumecheza nayo in and out kwenye mashindano ya mwaka huu ya COSAFA, lakini pia tumecheza nayo kwenye AFCON ya mwaka jana. Kwa hiyo tunajua nini cha kutarajia kutokea kwa wao. Tumecheza na Uganda home hapa kwenye zone qualifiers, so we know for sure ni kitu gani ambacho tunaweza tukatarajia kutokea kwa wao na tunapaswa kujipanga kwa namna gani. Timu ngeni ni timu ya Nigeria peke yake, kwa sababu ni timu ambayo kwanza kwenye season iliyopita ya AFCON haikuwepo, na kwa hivyo tunaamini kwamba muda wa wao kukosekana kwenye yale mashindano walikuwa wanajipanga vizuri, and that's why wamekuwa mabingwa kwenye zone ya kwao. So tunaamini kabisa kwamba itakuwa ni timu ambayo ni top class kwa maana ya quality, na sisi tunajiandaa kwa kutaka kuona kwamba we can compete with top class teams. Na nini kikubwa ambacho kipo ni definition ya nini ambacho tunakifanya from now mpaka wakati wa mashindano, ndio hicho ambacho kita determine kwamba tutafanya vizuri kiasi gani. Haya mengine yote ambayo yameshatokea, sio mabingwa wa COSAFA, sio CECAFA, is now history. Now nini ambacho tunataka kukifanya ni kuona kwamba tunajipanga kiasi gani kuhakikisha kwamba tutapata matokeo ambayo yatakuwa yako very positive, ambayo ni ndani ya matarajio ya TFF, ndani ya matarajio ya timu, lakini pia ndani ya matarajio ya Watanzania kwa ujumla wake, kulingana na namna ambavyo wanawatazama vijana na aina ya maandalizi ambayo tunafanya. Tutakuwa tuna mapumziko kwenye hizi siku za sikukuu kwa maana ya Christmas pamoja na mwaka mpya, and then after tuta resume camp. Sasa siwezi kusema sasa hivi kwamba when specific tuta resume camp, lakini they won't have long break. Watakuwa na break fupi kwa sababu tu ya hizi sikukuu. It's important kwamba na wao pia wakaenda kujumuika na familia zao kwenye hizi nyakati. Kila mmoja anapenda kukaa na familia yake, and then after tuta resume camp, camp ambayo itakuwa na moja kwa moja, na tumealikwa pia kwenye tournament ambayo itashirikisha mataifa 8 ambayo wamequalify ya kwenye AFCON, lakini pia na mataifa 4 ya Ulaya hapo mwezi wa pili, Uturuki.
And thereafter ni lazima tu resume camp mapema ili kuona kwamba tunajipanga kiasi gani kuelekea kwenye hiyo tournament ambayo inaenda. By the time being ni vigumu sana kusema kwamba tunahitaji kuongeza mtu kwa sababu vijana ambao tuko nao tunafikiri na tunaamini kwamba they have enough experience kwa maana ya kucheza kwenye mashindano mbalimbali. Wamecheza kwenye mashindano ya CECAFA ya Burundi, wamecheza kwenye zonal qualifiers, wamecheza kwenye COSAFA. Kwa wanafahamu ukifungwa unajisikiaje, ukishinda unajisikiaje, na kwa hivyo ni nini ambacho ukifanya ili mwisho wa siku tuendelee kujisikia vizuri. Bringing a new player itakuwa ni jambo la mwisho sana, la mwisho sana, lakini otherwise mkakati ambao tuko nao ni kuona kwamba tuna improve wachezaji ambao tuko nao na tuna develop kufikia kwenye expectation ambazo tuko nao na kuona kwamba we can get the best out of them.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.